Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kabla hatujaanza darasa tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa usiku mtakatifu kama hunu na saa tukufu kama hini na sehemu muhimu kama hini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawapa sahali na afya na afwa, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape kuponya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika darasa za kuelezea majukumu ya maisha, na tumeeleza kwamba zinazohitajika kupewa ni chakula, tukaeleza umuhimu wa chakula, kadhalika kitoweo, na kila mmoja anacho kwake ambacho hichi akiita kitoweo, ingawa pengine kwako si kitoweo. Kadhalika mavazi atapewa bil maarufi. Kawaida siku za joto atakapewe nguo za baridi, siku za baridi atakapewe nguo za joto. Na mili pia hutofautiana, kuna mili huharibu nguo haraka, kuna mili mashallah huweza mtu akaishi na nguo miaka mitatu minne bado anayo, lakini kuna mili mingine ni sumu kwa nguo. Kadhalika alatu tandhifi, sabuni, kama ahitaji mafuta ya kichwa, mswaki, dawa ya mswaki. Mataul beiti, vyombo vya nyumbani bil maarufi. Kawaida nyumbani kwa hitajika nini cha msingi? Ni vile vya msingi, sio itapendeza. Hakuna masala itapendeza, haya ni ya ziada. Lakini mwanzo nyumba haiwezi kukalika bila sufuria ya chai, bila sufuria ya wali, bila ya friji, bila pangine umeme. Vile ambavyo kwamba ni kawaida, ni basic katika vyombo vya nyumba. Kadhalika sehemu yenyewe ya kukaa bil maarufi, mtu ataka nyumba awe na rumu ngapi, rumu iwe saizi gani, sio mpe tundu la kuku. Kadhalika mke ikiwa kwao wamezoea kutumikiwa, na hapa sasa itakuwa wanawake wote wakiolewa sasa, manake kila nyumba kuna dada, hakuna tena mwanamke ajitumikiao yeye, mpaka tumewaharibu mabinti zetu, hawajui namna ya kujitumikia. Siku dada ikiwa hakuja kazini, utasikia ukipigiwa simu, hebu ni agizia delivery, kunani? Dada hakuja, si uingie wewe jikoni? Hayui. Wamekuwa huagizia delivery hata chai pia, ataka chai ya delivery, hajui kupika chai. Binti hayua kupika nini? Niliwahi kuzungumza, hawaisi kupika, waiwa kupaka. Unajua kupaka? Kupaka nini? Ha? Kupaka. Hawaisi kupika, waiwa kupaka. Waiwa kupaka? Kupaka makeup. Ndo waiwa wao vijana siku hizi. Wengi wao.
Illa man rahima rabbuk. Wako hawakosekani, lakini wengi wayua kuingia kwenye tuktuk na TikTok. Kwa hiyo sharia imetuambia ikiwa ule binti amezoea kutumikiwa. Zamani ilikuwa mtu majumbani, ukisikia mtu wa dada wa kazi, mara nyingi kazi yake muhimu nkufua, lakini hatiwi jikoni kupika. Pangine kimezopikwa kikaliwa, baadaye yeye ndiye akafanya nini? Ha? Akaoshe zombo. Pengine kile kilopikwa kikaliwa, baadaye yeye ndiye akaoshe zombo akimaliza kula na yeye. Lakini siku hizi yeye ndo mpishi, na wengine upikiwa na wanaume majumbani. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo hizi ndio vitu ambavyo kwamba ni muhimu apewe mke. Kiwa hutumikiwa atafutiwe mtumishi, lakini wengine wana israfu, wana watumishi watatu, ati mmoja kazi yake ni jikoni, mmoja kazi yake chumbani, mmoja kazi yake mwisho utazengea na mmoja kumsaidia mumewe kazi. Israfu. Na si wanaume tuendeme tu, tuambiwalo sawa mke wangu, nini hutaki kuudhi, una mke wa pili. Baada ya kuelezea haya, tuingie katika mabda'u kifayatun nafaka lilqaribi wa zawja. Hapa ndipo pa muhimu. Sasa chakula, tutamlisha chakula gani? Astahiki kulishwa chakula gani? Afaa kupewa vitu gani? Hivi vitu tutakavyokumpa, yaanza vipi kumpa? Wanavyuoni wote wameafikiana hupewa bil maarufi, kawaida ilivyozoeleka. Matajiri hula nini? Chakula cha kitajiri. Maskini hula nini? Chakula cha kimaskini. Ukimwona tajiri hula chakula cha kimaskini, yuwa mbakhili. Ingawa siku hizi wametea mitihani, wamekuwa matajiri hawali tena chakula cha utajiri. Na matajiri wengi, si wote, sijasema wote, matajiri wengi ni ile kaida ilosema man akala bibatilin jaa bihaqqin. Sikiza uzuri, hii ni kaida. Kuna kaida yasema man akala bibatilin jaa bihaqqin, anayeshiba kwa batili Mungu humpandaa kwa haki. Kivipi? Yani wewe ukila haki sio yako, Mungu hukutesa ukakaa na njaa na chakula unacho. Leo ni wangapi wana uwezo wa kula wakitakacho, lakini hakiwafai? Usema tu sukari tu, hiyo sukari kuilia wewe tu, pressure tu bana, mmekuwa sifai tena vitu vya chumvi. Yeye atanunua skirimu alete nyumbani, lakini yeye haimfai. Yeye atanunua nyama ya ng'ombe, yeye haimfai. Yeye sijui ataleta kula ya red meat hizo, ataleta red meat, yeye haimfai. Kubwa kubwa, Mungu ametukua ahadi, ukishiba kwa dhulma utashikwa na ndaa kwa haki, kwa maana unao yani chakula tele kwako, lakini hakikufai. Mungu hukutesa kwa hilo. Leo matajiri wengi, wewe ukaenda kwenye shughuli umealikwa, utaketi na tajiri utasikia hakula wewe, mimi hainifai. Kula wewe ukitaka kula kwa raha zengea tajiri uketi naye, lakini uzengea maskini kama wewe mtapokonyana baba. Yeye ataka na wewe ataka. Lakini mkikaa na tajiri mwambie, ukikuuliza nyama ng'ombe mbuzi, mwambie ng'ombe, manake hamfai. Utampiga wewe. Sasa sharia imetuwekea nafaka bil ma'ruf, chakula bil ma'ruf. Kawaida binti ya kitajiri mchele na gani? Mnunulie ule mtele wa kawaida. Binti ya wastani mtele wa wastani. Binti ya maskini mtele wa kimaskini. Haijasema ni makosa, lakini sisi twasema responsible.
au responsibility. Jukumu lako ni kuwa maadamu we ni tajiri ulishe chakula cha kitajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Ala almusiri qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu, mwenye uweza kwa uwezo wake na asokuwa kwa ile kadiri ya kukosa kwake ule uwezo. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Lengo na madhumuni, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kadhalika kupokea katika hadithi ya mke wake Abi Sufyan. Abu Sufyan alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa chonde. Wabarao ita chonde. Chonde yani mbakhili, sio chonda. Chonda kwetu ni tofauti. Chonde yani ni mtu bakhili, chajinja hakendi mtebe. Manake mtu bakhili hata choo hungia kwa plani, sema akiingia haja sana atahitaji kula sana. Sasa hungia chooni katiti ili asilete sana. Subhanallah. Na hatari ya ubakhili mkubwa ni kitu kimoja, kwamba yeye duniani huishi maisha ya kimaskini na peponi anaenda kufanywa hesabu ya matajiri. Hatari ya chonde maskini huyu mtu bakhili ni kwamba duniani huishi maisha ya kimaskini. Ukamwona yeye akitaka kununua zitu ende soko la watu ambalo dharubu pijana majasho nini, na aweza kwenda mahala anaweza akaagizia akaetewa, lakini ufikiria hisabu za kuetewa, hisabu za delivery. Yeye uradhi aende kwa miguu kama una jasho lote nini bana matumizi, la haula wala hutazipeka wapi mwishowe. Kesho akhira ndio kufanywa hesabu ya matajiri, na yeye ameishi maisha ya ki maskini. Kuna watu matajiri mpaka yeye hula zibanda za mama ntilia, tena yeye ada hivyo kula zao wale ntamu, si kwa ntamu ni rahisi. Si masala si ya utamu, masala kwa zakula za mama ntilia rahisi. Shilingi 70 utapata pande la sima na pande la maharago, khalas, siku imekwisha. Sasa huyu Abu Sufyan akawa humbana mkewe, hampi matumizi yahitajikao. Huyu mke akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, amuyu Abu Sufyan ni mtu bakhili, hanipi mimi na watoto chakula cha kututosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje? Khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Madamu hakupi, akiweka tunda. Wanawake wakisikia hii ni wanaume watavua nguo choni sasa. Au watalala na vipochi kwenye suruali. Tena kwambia ni sunna kulala maungo juu, matumbo juu, kumbe ana kipochi amekilalia. Khudhi, Mtume amwambia chukua kitakachokukutosha wewe na mtoto wako kwa kiasi ambacho kitakutosha. Kwa hiyo mume ikiwa hampi mkewe mahitaji ya lazima, mke ameruhusiwa kumchukulia bila ya kumweleza mume. Lakini mahitaji ya lazima, sio kuna harusi ya sistangu, mume wangu hataki kunipa, nitamtukulia. Hata kama ya mamako simtukulie, si mahitaji ya lazima. Au ataka kuteza kikozi, kuna hizi zikozi zimeingia, wazitaje wao? Ndio kikozi, ha? Pay go round, ha? Haya, hivyo hivyo muwavo nyinyi mtanipa kazi sasa. Sisiki wewe umekuwa duko katiti. Almuhimu, yani wewe utatoa na huyu atatoa na huyu atatoa, mwezi huu atapewa fulani. Wengine mmatapeli, huwa utapeliwa kweli, angalia wakuteza naye. Kisharia haina tatizo madamu mimi nitatoa 1000 Kwa miezi 10, kila mwezi mmetoa 1000, utapewa zangu 10,000. Sijui wengine wana ujanja, utatoa 1,100 kisha upewe 1000, hatuna na za mwenye kushika. Ni ujanja hunu watumia. Ala kulli hal. Sasa hakupata mwezi hunu, je, afaa kumtukulia mumewe? Hafai. Chakula, mavazi ya muhimu, sio ya harusini. Ya kumvalia mume, usimvalie, kwani mume ataka mavazi, vua ubaki tupu. Si hataki kuetea nguo. Basi sasa ndo apendavyo zaidi. Kadhalika mahitaji ya mtoto ya dharura, hospitali, masomo ya muhimu. Utajua wewe muhimu ni yapi ambayo yatamfaa kesho akhera. Hataki kulipa, tukua. Na hataki kulipa fees. Skuli bei gani? 10,000. Naenda 1,000, lazima 10,000. Kwani ule 1,000 hasomi? Kama hataki kulipa 10,000, mimi ushangaa watu kwenda kuomba fees za skuli, ukimuuliza bei gani, kwambia tamu 10,000. Si umpeke mwanao tamu ya 800 na 1,000 angalau. Huna uwezo 10,000, lazima mtie huko. Mimi nilikuwa na kazi zangu. Sasa huna mtoe. Kwani hakuna skuli za rahisi? Kwa hiyo hii hadithi ikatupa mwongozo kwamba kumbe hata kama mume hakumpa mke mahitaji ya lazima, mke ameruhusiwa katika sharia kufanya nini? Kutukua. Haya, ule mume hana cha kutukulika. Manake kuna wanaume wengine senti zao haziketi mifukoni, uketi kwenye nini? Simu. Na licha kuyua pin number ya M-Pesa, hata pin number ya kufungua tu ile simu. Manake kuna watu wana pin code, sijui kisha wana pattern, kisha wana face watch, sijui kisha kuna na wengine paka ulimi siku hizi walivyokuwa mahatari. Sasa pesa ziko kwenye simu na wewe una mahitaji ya dharura, tukua kitu kazanye. Madamu si cha dharura, kizanye upate pesa ya dharura. Mume mwambie nilikuwa hatuna chakula, si ungenipigia simu, kwani wewe huyui? Mpaka upigwe siku ya pili ndo ataiwa, baba kitoka yoki ya TV itakuwa hakuna, imezanywa. Ataingia adabu. Dharura. Lakini jamani, wajua mimi husema sisi Waswahili hatutofautishi baina vitu viwili. Kuna kitu ni haja, kuna na kitu ni dharura. Hivi vitu viwili ni tofauti. Tutofautisheni baina ya haja na dharura. Dharura ni ile isipopatikana huleta madhara. Dharura ni ile isipofanyika itasababisha madhara. Mathalan, kumeingia moto nyumbani, mume amemwambia mkewe si radhi utoke. Tutamwambia la, kutoka sasa ni nini? Dharura. Maanake asipotoka ni hamuhisi natija yake, nyumba huwaka moto, usipotoka utachomeka. Sasa ile ni dharura. Lakini kuna harusi, kuna kuzika, usipokwenda madhara yake ni hapo. Hukwenda harusini, madhara yake ni hapo. Hukwenda matangani, madhara yake ni hapo. Hii ni haja, ni haja wewe ende harusini, ni haja wewe ende ukatazii, ni haja ukaangalie mgonjwa. Lakini je, natija ya haja huleta madhara? Atakasirika, ukasirikia mbali amri ya mume, hata akasirike. Lakini dharura usipoifanya natija yake madhara. Ni mgonjwa, mgonjwa atakaende wapi? Asipokwenda ima aweza akapoteza nafsi, aweza kupoteza kile kiungo kinachouma, au kuzidi maradhi. Ile ya tunakwambia ile ni yaitwa nini? Dharura. Tumefahamu hapa tofauti ya dharura na haja. Ni haja wewe sasa kuna vitu ni dharura, kama hutonunua chakula utadhurika na ndaa hudhuriki, utadhurika na ndaa hudhuriki. Lakini kama hukulipia Azam, kama hukulipia WhatsApp, internet, keti badala ya kufungua internet siku hiyo fungua simu ya mswahafu, soma. Si muhimu ushike simu, wewe fanya ile Qur'ani hiyo ndo WhatsApp wasoma message. Badala kuwa alikuwa toka kwa Ahmad Al-Baiti atoka kwa nani?
Si muhimu zaidi? Ile haipandi, ile haigongi kitu mpaka upate zile message za grupu zile, uangalie kuna umbea gani leo. Ndo kama chai manake. Usipofungua, subhanallah. Fungua mswafu, fungua Qurani, message nzuri nzuri utapata. Sasa hizi basic tulosema ni dharura, mume ampe nani mke, zina sharuti. Sharuti ya kwanza, an yakuna alqaribu faqiran la mala lahu. Huyu atakayekupewa ikiwa si mke, ni baba, mama, ndugu, familia, yani awe hana uwezo ule wa kupewa, hana uwezo tosha la. Yap, hapo hapo wala qudrata ala aliktisabi, sio yeye ni maskini na hana njia au hana mpango wa kupata kazi, hakuna kazi kama hali iliyo, kila mwenye kazi mefuta wafanyikazi kwa sababu ya pandemic hii ya corona. Madereva wingi wamekosa kazi, wafanyikazi wingi kwenye makampuni kupunguzwe. Sasa mtu yeye aweza kufanya kazi, lakini kazi zenyewe hakuna. Manake kuna mambo mawili, kuna kazi ziko, lakini huyu mwenye kwenda kufanya kazi ni mzio, uzizie mezoea kulishwa. La, ni fighter yeye, hard working, lakini kazi hakuna. Na ni kweli akitwambia hakuna, ni kweli hakuna, sio maana hakuna bwana. Kwa nini hakuna? Huyu atembea na mkokoteni akauza furuti, ni kazi si kazi? Mi mtoto wa Kimombasa bwana, nitauzaje mafuruti na mkokoteni? Huyu atia mai kwa mkokoteni ni kazi si kazi? Metoka toka kotokomeoni, mekuya hapa, hulisha familia yake, husomesha wanawe kwa kazi hiyo hiyo. Kwa nini wewe kwako isiwe kazi? Kazi yoyote maadamu pato lake la halali haina aibu, na kazi yoyote maadamu pato lake la haramu, wallahi ni aibu kazi hiyo. Lakini sisi watoto wetu hulalamika hakuna kazi, na wendani wao wasokuwa wa hapa hufanya kazi hapa hapa kwao. Wewe utaamini duka kubwa la samaki mwenyewe hankulwa Mwangi, hayakupati? Duka kubwa la samaki mwenyewe hankuliwa Mwangi. Alikuwa na ujasiri gani mpaka afungue duka la samaki na yeye si mtu wa samaki? Hela wewe mpeke baharini tu mwambie bwana oga dakika 3 tuangalie. Lakini aliiona, hata mimi sikuzaliwa kwenye samaki, lakini kufanya kazi ya samaki ni kazi. Lakini ataketi yeye sema mimi sijapata, unajua mimi nasomea pharmacy. Umesomea pharmacy lakini hakuna hizo nafasi za pharmacy. Sasa iliyoko nafasi iliyoko ni hini na hini na hini. Fanya, itakapotokea hiyo yako utaendelea nayo. Mimi bwana sifanyi bwana. Huyu la, tutamwambia huyu hajakosa kazi, huyu hayataka kazi. Na huhisabiwa hawezi kazi kwa mambo haya. Kwanza hajabalighi, maana yake tukisema hajabalighi maana yake bado ni mtoto mdogo. Pili, utu uzima, mezeeka banake, kibar, utu uzima, ukongwe. Tutamwambia mtu mzima nenda katafute kazi ufanye? La, tutakwambia wewe umwambia mtu mzima kafanye, yani si mtu mkubwa, mzee, uzee kwa lugha fasaha, uzee. Kadhalika wazimu ni moja katika sababu za kuwa yeye hana kazi na hawezi kufanya kazi. Kadhalika balagha zaminan, kuna watu wakikulia tu wamekulia, tuwaita Disable, ima viungo vimepinda, wale mikono namna hii, walemavu, mlemavu. Na ule ulemavu wenyewe huwezi kuuwekeza mahala, manake kuna walemavu mashallah hawakulelema akili. Maana saa nyingine afadhali ule mlemavu wa viungo kama huu mlemavu wa akili, kuona mimi siwezi kufanya kazi ila kazi fulani. Kuna walemavu wa akili. Huyu ni mlemavu wa viungo, lakini kuna jambo waweza ukamweka mahala kuangalia tu mizigo, angalia huu wa huyu, hatukua. Hata kama kunena kwenyewe kwa ishara. La, kuna walemavu hana awezacho kutongoa kabisa, tutamwambia ni dharura hii. Lakini baadhi ya wanazuoni wasema wazee wawili wakiwa ni wazee, yani baba au mama, ni jukumu la mtoto kuangalia hata kama walikuwa waweza kufanya kazi maadamu hawana mali. Ifahamike Kiswahili vizuri. Kuna tofauti, mzee ana mali na mzee aweza kufanya kazi lakini hana mali. Manake lau tujalie mimi ndugu yangu hana mali, hana kazi, aweza kufanya kazi, hainilazimu mimi nimsaidie. Inayolazimu pengine ni kumsaidia namna ya kupata kazi. Lakini babangu hana mali, hana kazi, aweza kufanya kazi, naambiwa sifai mimi kumlazimisha akafanya kazi. Ninalofaa mimi maadamu mimi ninao uwezo nifanye nini? Nimsaidie. Lakini sharti yenyewe awe mzee hana senti. Mzee hana senti, lakini mzee anazo. Nini? Hataki tu kutumia zake. Kwambia, mmetumia zangu sana kukuangalia wewe, sasa na wewe tumia zako na hizo zako sasa wewe utazifanya nini? Wewe utakiani wewe sasa wewe situmia hizo zako, zikisha mimi nitakutumilia zangu. Hataki. Sasa hizo zako si zitakuja kuzirithi sisi, kisha tumia mwenyewe. Hapo haifai. Mzee anao uwezo, ana asset zake, hawezi kuzifanyia tajamud, kuzigandisha akasema mimi sitaki kutumia tena pesa zangu, nataka kutumia pesa za watoto wangu. Hana haki, hana haki. Na akifanya atakuwa yuala mali ya watoto wake kwa batil. Tuelewe, maana kuna wazee wanazo senti zao, wao hutumia kwa kusagia. Watoto ndo walete chakula, watoto sijui ndo walipe taa, sijui watoto ndo wamlipie nini, yake yeye ni zake yeye humlipa Meru. La, mwambie kama Meru umemlipa na KPLC kamlipe. Wengine na zaidi, na wewe pia umwete na Meru. Ambie baba, ila hapo huna radhi zangu, ungepata za Mungu wewe. Kama ulikuwa una radhi za Mungu ungekwenda kwa Meru wewe mpaka yo. Hafai mzee kumlazimisha mtoto kumnunulia marungi, na mtoto haimlazimu kumsikiliza mzee katika kumletea marungi. Marungi, sigara, la, ni nafaka, chakula. Kwambia mimi chakula changu marungi, basi ngoja mbuzi wakipekwa malishoni na wewe waandame. Maana ndo tu yao wala manyasi. Ula manyasi ni chakula. Haifai kumlazimisha. Kadhalika ama si baba si mama, yafaa kuangalia ndugu zako, sawa wa kike sawa wa kiume. Si jukumu lako kuangalia ndugu. Wafaa ala sabili almuwasati, ni kwa njia ya kusaidiana, damu si maji. Kadhalika katika sharuti, an yakuna almulzamu bin nafaqati musiran malikan nafaqatan fadilan an nafsihi.
Sasa mimi mtoto hainilazimu kumwangalia mzee wangu mpaka iwe na mimi ninao zaidi ya ule uwezo ambao mimi nahitaji katika kula. Mimi nalipwa kwa siku. Siku nalipwa 150. Na kula kwangu kwa hitaji ya 150. Kumebakia kitu? Muko na mimi hapa? Ha? Mimi nafanya kazi kwa siku. Nikimaliza kufanya kazi nalipwa 150. Na mimi kula yangu asubuhi nataka 50, mchana 50, usiku 50. Je, kumebakia kitu? Baba naye ataka na mimi muangalie. Mimi nataka nikuangalie, lakini kiwapi? Kwa hiyo kwanza usinishartize mimi kunambia, hey, lazima muangalie babako. Mwanzo hakikisha, je, ninacho kimezidi katika kile ninachohitajia kwa siku? Sijui mmenifahamu hapa vizuri. Kwa hiyo kikizidi, twakwambia hichi cha ziada ni jukumu kumwangalia nani? Wazazi wako. Na narudia tena, jamanini wazazi, hii nataka message kwa wazazi. Watoto wenu ni jukumu kuangalia nyinyi mahitaji ya lazima. Haifai mzazi kumlazimisha mtoto mahitaji siyo ya lazima. Mimi na ndugu yangu ataka kuolewa, mzazi wangu hafai kunilazimisha wewe tukua holi, wewe sijui toa pilau, wewe sijui toa maharago, wewe haifai. Muate mtoto ataka kumfurahisha mzazi, lakini watoto wengi hufanya kujua kwamba nisipofanya mzazi atafanya nini, kwa sababu mzazi ashapanga, mi harusi yangu bana nataka holi wapi? Jubilee. Jubilee bei gani? 200,000. Lakini tatoa wa 200,000. Sasa watoto usikia, na mimi najua watoto wanazo. Madi simfanyie naye nduyo. Yaani mimi nimemwambia kwa lugha ya kusikitisha, kwa lugha ya mapenzi, lakini si lugha ya mapenzi. Lao Ahmad akiniambia, ba wallahi wajua mambo magumu, utanifaa kwa lipi? Umeona? Umeona sasa? Yaani nimelitukua kama lile la kutukua holi, ni jambo nimekufaa sana mimi, nimekuondoshea dhiki kubwa sana. La, hii umemkalifisha mtu kitu. Na wazazi wengi wako kwenye sampuli kama hini, wako kwenye kategori kama hini. Ni makosa, ni madhambi. Mkalifishe kwa jambo ambalo kwamba ni la dharura, ni la msingi. Matibabu, mlipie nyumba, mlipie masomo, Lakini haswa jambo la harusi haifai wazazi kuingilia katika harusi. Hata yangu mimi mwenyewe kunaambia lazima ufanye kirumbizi, lazima sijui ufanye kitu gani, lazima sifanye. Na mwenyewe sitaki kufanya kitu, khalas. Sasa katika sharuti za mimi kulazimishwa kumwangalia baba, sharuti za mimi kumwangalia mama, kitu cha kwanza ni lazima mimi mwenyewe niwe ninao kitu ambacho kwamba kitakuwa kimezidi kwa yale mahitaji ambayo kwamba mimi nayahitaji katika basic ya maisha yangu. Wa illa la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Uwezo wangu ni hunu, msinikalifi, sharia haijanikalifisha. Na katika kuwa mimi niko nacho kile kilozidi, huja kwa moja katika sababu hizi: imma qadirun ala takassubi, mimi naweza kuchuma mali, mimi ninazo zile ndia za kupatia mali. Tutakwambia tafuta uwasaidie wazee. Si waweza unazo strategies na njia na njama na mbinu tofauti tofauti ya kuweza kutafuta, utalazimishwa. Kwa sababu gani? Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Wewe huwezi kulisha wazazi wako ila ufanye kazi, tutakwambia. Manake pangine mimi nahitaji 150 kwa siku, na nina 150 kwa Kwa kiasi cha miaka 60. Hapa nilipo mimi nina tena miaka 60 ya kuishi. Kwamba khalas maisha yangu nimeyadhamini insha Allah taala. Kwa hiyo sina haja ya kazi. Tutakwambia fanya kazi kwa ajili ya maisha ya wazazi wako. Tumefahamu hapa? Mi bwana mambo kufanya tena kazi siwezi. Tukwambia sawa, usifanye. Lakini je, kuna mzazi wako ahitaji kuangaliwa na wewe? Huko wamwangalia, mimi siwezi. Waweza kufanya kazi, kafanya kazi kwa ajili ya kumwangalia mzazi wako. Wajua katika sharia wazazi wamepewa priority kubwa sana. Mimi si jukumu la si jukumu peke yake lilioko kwamba lazima nimlishe babangu. Bal lau babangu atahitajia mke, lau babangu atahitajia mke na mimi ninao uwezo wa kufanya nini? Wa kumuozesha, ni lazima pia nimuozeshe. Lakini ni kweli ahitajia, sio sifa tu. Kesho leo msikie mke wa babako ulalamika, mwambia wose, mwambie babako bwana mawili, ima atekeleze majukumu au aniate. Masala kuambia mimi nimeolewa na mimi sinajijua sijaolewa, hayafai hayo. Baba ni vipi umenena nataka mke? Ah, wajua tena si keti bila mke. Sasa keti bila mke hiyo. Keti bila mke bwana haipendezi. Keti na mke lakini mke ajue na yeye ameketi na mume. Wewe uketizie na mke, mke kila asubuhi unaona kama amelala na ndugu yake. Hapo haifai. Ahitaji kweli sawa, lazima umtosheleze. Kutakuja swala, mamangu ataka mke, mume. Nimeambiwa babangu akitaka mke nimfanye nini? Je, mama akitaka mume? Mama amekuilia mwanangu, mimi sasa bwana, wajua siku nyingi babako kuanzia afe au babako kuanzia tuatane. Sasa mimi nahitaji mwenzangu katika maisha, nahitaji mume, na mume mimi nitamanio kama fulani, lakini najua hana uwezo. Kwa hiyo mimi nitaka unilishe mimi, umlishe na babako, sio ndo wanavyoita mtihani huo. Sasa utafanya vipi Ahmad, utafanya vipi? Uwezo unao, msaidie, mtimizie mamako. Sio ungoje siku ya kulia mamangu, wallahi kama alikuwa tamani pepo ungempa. Mamako alitamani mume hukumpa. Mrongo wahid wewe. Mmoja alisema, rafiki yangu akinisimulia historia yake alivyokuwa mamake amepata tabu katika kuishi, katika kuwalea yani. Anaambia wallahi natamani hii hali nilionayo sasa mamangu angekuwa hai. Kamuuliza ungemfanyia nini? Kwanza nyumba atakayo ungemnunulia. Kamwambia wanena au story tu? Wallahi ustadhi. Kamwambia mnunulia, hitaji nyumba. Vipi? Kamwambia nunua alafu iweke wakfu. Weka wakfu, hii ni wakfu ya walimu wa madrasa, au hii ni wakfu ya maimamu wa msikitini, au hii ni wakfu. Na uzuri ilikuwa Tanzania, kwa maana Kenya angalau unaona maimamu wa msikitini angeona ustadhi ataka nyumba huyo. Akanambia, mimi nilikuwa nataka yeye aketi. Kamwambia wewe ulikuwa unataka fahari, hutaki kumfurahisha mamako. Mamako sasa hivi ndo anahitaji ya nyumba. Ukinunua nyumba ukajenga ukaweka wakfu, imeweka wakfu na thawabu zimfikie mama, atafurahi zaidi kuliko kama ulimjengea alipokuwa hai. Kwa hiyo mama hahitaji mume, na wewe una uwezo wa kuweza kumlisha mama na mumewe. Bismillah, furahishe mamako. Lakini ili watu bali wengine huwa na wivu haswa akiona mamake atakuolewa na mume mwingine. Ah, mama tena basi wewe sasa ukayo ule wajukuu. Ng'ombe hazaeki maini baba. Ama masala yakija baina ya mke, haya tumesema ni kulisha familia, ni shati na we mwenyewe uwe Kile ulonacho kimezidi ya mahitaji yako. Ama ikija masala ni kulisha mke, hatukuulizi wewe kwamba wewe cha kutosha wewe ha. Kabla hujala wewe ni lazima umlishe mkeo. Na mimi niliwahi kuzungumza masala kama haya. Jamanini, wazazi ala alaini waras, lakini kuna masala ikija masala ya majukumu, mke hutangulizwa wazazi. Wakati mimi income yangu, mimi nina mke sawa, na watoto na wazazi, na wote wanihitajia mimi. Mpangilio wa sharia, mwanzo kile nilonacho nihakikishe wa kwanza atakayekula nani? Mke wangu. Poleni, si mimi. Hata mimi nasikitika kumpa mke kuliko mama, lakini ndio sharia ilivyonipangia. Urongo kibinadamu sitokubali kumwona mama hufa ati mimi mpa mke wangu, muona mke wangu nakupenda, urongo, mke wangu samahani kufa, lakini nitakuwa nimekhalifu sharia. Lakini kimaumbile haitonipa mimi kutanguliza mke kabla ya nani? Mama. Lakini ndio sharia, sharia imemtanguliza mke kabla ya nani? Ya mama. Na kwa nini? Kwa sababu ule ana mama ana na baba, amekubali kuwawata kwa ajili ya nani? Yako, si yangu. Si ndio Ahmad? Mke wako si alikuwa kwenu? Alikuwa kwao? Alikilishwa kule, umemtukua wewe, akakubali kumwata mama, akakubali kumwata baba, aye kulala na wewe, hakuyui wewe una tabia kushika watu koo usiku. Akaaminisha, akakupa mwili wake mzima, hakulala huko ujito moja, angalia huyu saizi ana marohani mabaya kushika watu shingo tena akalala, tena akaipamba, tena akavaa nguo nzuri. Kwa hiyo sharia ikakwambia basi huyu amesacrifice yote, mwanzo muangalie yeye, mwanzo mshibishe yeye. Tuko hapa. Kwa hiyo ule sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, indi dinar, minna kwa lugha ya kwetu minna shilingi ni nimpe nani? Akamwambia anfiqha ala zawjatak, mwanzo mpe mkeo. Akamwambia indi akhar, na nyingine. Akamwambia mpe mtoto wako. Ndio sharia wanazuoni wakapanga, wa kwanza kuangaliwa ni nani katika masala ya kula? Mwanzo ni mke, baada ya mke ndio watoto. Hata watoto wako hufai kuwatanguliza kabla ya mkeo, ingawa leo watu mume hutanguliza watoto kabla ya mke na mke hutanguliza watoto kabla ya nani? Mume. Si ndivyo ilivyo? Mara nyingi mke akishakuzaa, percentage ya mapenzi makubwa hutoka kwa mke yakaja kwa nani? Watoto. Hata kula wewe ikiwa umehukupata huko, uradhi uje nyumbani huna mfuko wa bofulo, lakini una mfuko wa maziwa. Na ilikuwa mwanzo bebe bofulo, mwambie wanangu wape mai wanwe, kwa sababu mke ni muhimu ashibe. Lakini la, hata yeye mke hatokubali kwamba usingewanunulia watoto. Sharia lakini imeniambia namna hii. Kwa hiyo kama nataka watoto ngoja nikabadilishe bofulo, nimwambie Mmeru anipe nini? Maziwa. Maana hakuna tena duka la Mswahili. Utake usitake, kila mtaa duka ukinena nenda hapo kwa nani? Kama hizi kazi za duka sisi tumekuwa ni aibu kuzifanya. Hakuna. Natamani kusikia mitaani kuna duka lisokuwa si haba. Sisi alhamdulillah pale kuna ustadhi mmoja sasa amefungua. Mungu ambarikie. Tumefahamu hapa. Yani wewe umetoka kazini, pesa ulopata ima ununue bofulo, ima ununue maziwa. Sharia ya kuambia nunua nini? Bofulo kwa mkeo. Lakini la, wewe utanunua maziwa. Kwani watoto ni mwanzo au mwanzo ni mke? Mwanzo ni mke. Hii ndiyo mpangilio wa sharia. Mwanzo mke, kisha mtoto. Hasikiza kubwa zaidi. Sikiza kubwa. Nyumbani wewe una mke, una watoto, una na wazazi, kuna na mmoja nani? Hakosekani majumbani. Nani? Ah?
Mfanyikazi, maid. Akiwa mume wankula nani pia maid? Ah? House boy. Haya, house boy. Sahaba amemwambia Mtume mara kwanza na shilingi, akamwambia mpe mkeo. Na shilingi tena mpe nani? Mtoto. Ya Rasulullah, iko tena nyingine, mpe mtumishi. Mama bado, wazazi bado wako na ndaa. Subhanallah. Lakini tutofautishe hapa, huyu siye huyu wetu wa leo, kwa sababu yule aliyomkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba hana income kwako wewe, ana chakula tu, ni yule slaves, mtumwa. Yule katika kumlisha amewekwa daraja moja na nani? Mke. Tuko? Yani awatangulia hata wazazi. Subhanallah. Angalia Uislamu. Hawa watu wa kando, lakini maadamu wako kwako umeambiwa uwape jukumu la mbele. Lakini huyu wa kisasa, huyu wa kulipwa mshahara, hawa mshahara wa kubadilishwa kila siku hawa, la huyu si ana mshahara wake na akachukua senti zake akaenda akanunua aende zake. Lakini ule ambaye yeye hana mshahara, wewe mshahara umlipao ni kula tu, huyu utamtanguliza. Kisha hapo Mtume swalla sallam alipoambiwa na nyingine, akamwambia angalia mmoja katika wazee wako. Wazee baadaye. Kwa hiyo katika majukumu ya chakula mke hutangulia wazazi, lakini katika heshima hakuna anayemtangulia wazazi. Sasa tutamheshimu yeye kama wewe hulisha watu kabla yake, ndivyo sharia ilivyonipangia. Na kubwa zaidi, nimetangulia kuzungumza ni wakati gani ya lazimu mimi kumlisha mzazi wangu wakati mzazi hana uwezo na mimi ninao. Lakini mke wako hata ikiwa wewe maskini koko, yeye ni multi billionaire, si milionea, multi billionaire, lazima wewe umlishe. Mimi si lazima kumlisha mzee wangu ikiwa mzee wangu ni milionea, ni kilionea. Unajua maana kilionea ni kijimilionia kidogo tu, yani ana milioni moja tu, si lazima kumlisha. Si anazo zake? Si tumezungumza wazi? Mzazi akiwa anazo zake lazima umlishe. Mzazi kumlisha mpaka awe, lakini mke anazo tele, kila siku kufungulia. Angalia mambo hayo. Tena senti sio hizi shilingi, senti. Unajua senti? Maana zetu si senti. Basi tu tumia. Kuna senti. Maana hizi zetu waweza kutoka mahala kama ya ukapewa kama hii. Senti ni zile ukenda nazo kama hii urudi nazo. Yani kama pound au riali za Omani, dinari ya wapi? Bahraini, zile ndo senti. Sio wewe umekuwa na begi la Tanzania tele kutoka Tanzania, begi zima, ukifika Kenya zote mkatia tikiti begi zima. Sinkunyanya sana huko. Lakini yule kuwa na senti tu, jukumu la kumlisha nani? Wewe mume maskini ufanya kwa kazi katika Mombasa County, mkeo ana makampuni huku na huku, lakini kumlisha ni wewe. Sharia ya Mwenyezi Mungu, sababu ni jukumu la mume kumlisha mke wake. Na katika hili jukumu mume hawezi kutasarrafu katika mali ya mkewe. Mali ya mke ni mwenyewe, yake mwenyewe, mke amiliki. Wewe subiri, labda kama wewe una roho mbaya, omba Mungu, Mwenyezi Mungu amukhitari mapema na wewe urithi. Lakini cha mke ni chake yeye kufanya vile atakavyo, na wewe huwezi kuingilia katika mali yake.
Ama madhhab ya Imam Maliki yasema iwapo mimi kijana sina uwezo wa kuwalisha wazazi wangu, sharia haifai kunilazimisha kanambia nenda kafanye kazi ili uwalishe wazazi. Lakini jamhuri ya wanazuoni wasema la, maadamu mimi naweza kufanya kazi na hili ni jukumu, kama ni lazima nifanye kazi kujilisha mimi mwenyewe, ni lazima mtu afanye kazi ajilishe mwenyewe. Haifai omba omba, ni madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran fa innama yas'alu al-jamra faman istata'a falyaklil au liyastakthir. Awezao, anayeomba watu aomba makaa ya moto. Kitaka sasa omba kwa wingi, makaa yatakuwa mingi, au punguza makaa kidogo. Angalia wewe mwili wako utapikika kwa makaa kidogo au makaa mingi. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Naam, kama kuna